Mimi mtangazaji wako Chifu Gombela, leo katika pitapita yangu kwa hoji wafanyabiashara nimekutana na director mkubwa kabisa, director mkubwa kwa maana Man K. Nimekutana naye katika harakati zake za utafutaji, ukiacha nje ya sanaa, kumbe naye pia ni mfanyabiashara. Hebu naomba nizungumze naye mawili matatu, atuambie anawezaje kubalansi muda wake kutoka kwenye sanaa na kuweza kufanya biashara. Habari yako ndugu yangu?
Ah, mambo fresh ndugu yangu.
Mambo yanasemaje ndugu yangu meneja?
Da, bwana, mambo fresh.
Hebu tuambie ndugu meneja, ndugu director, ukiacha mambo ya sanaa huku sasa hivi uko kwenye biashara, unawezaje kutenga muda wako kati ya biashara na mambo ya sanaa?
Ya, unajua sanaa ni kazi, ni kazi yangu. Biashara nayo ipo ndani ya kazi yangu vile vile. Sio, unanielewa bwana mwandishi? Mimi nafanya kwa sababu nikizungumzia sanaa nazungumzia ipo kwenye maisha yangu, na nikizungumzia biashara nazungumzia biashara ipo kwenye maisha yangu. Ili nijiendeleze na maisha yangu lazima nifanye biashara. Sijui unanielewa?
Tumezoea kukuona kwenye sanaa mara nyingi ukiwa una direct mambo ya filamu na kusimamia baadhi ya makampuni. Leo hii tunashangaa kuona kwamba upo kwenye masuala ya biashara. Ili wazo limetokana na nini wakati kule kwenye sanaa unafiti na unafanya ya kwako yanaenda? Imekuwaje umepata wazo la kufungua biashara?
Mimi kabla ya kuwa msanii nilikuwa ni mfanya biashara. Kwa hiyo siwezi kuacha biashara kwa sababu biashara ni talent yangu, na biashara nimefanya muda mrefu sana na ni kazi yangu vile vile. Ndio maana nikakwambia mwanzoni, biashara ipo ndani ya kazi yangu. Maisha yangu naendelesha kwa sababu ya biashara. Sanaa ipo ndani ya kazi yangu. Kazi yangu naendesha kwa sababu ya sanaa. Yaani siwezi kuacha biashara eti kwa sababu mimi ni msanii, hapana.
Hii biashara inaonyesha kwamba ni biashara ya kuzunguka mikoani na nini. Sasa mimi swali langu kwako kwamba ni biashara ambayo unakuwa sehemu moja au na wewe pia unapata muda wa kusafiri au yupo kijana ambaye unamkabidhi hii biashara anasafiri naye, baada ya hapo wewe unarudi kwenye harakati zako za sanaa?
Kijana anasafiri na biashara na mimi mwenyewe naenda vile vile, kwa sababu kama nitakuwa nipo kwenye harakati za sanaa, namwachia kijana anaenda anafanya biashara. Kama nitakuwa kwenye sanaa kidogo mambo yamesimama, kwa sababu mimi ni director. Director mimi ni mtunzi wa story, umeona? Kwa hiyo naenda kufanya biashara, na ninapotembea, ninapofanya biashara nakutana na changamoto nyingi, nakutana na mambo mengi, yani kichwa kinazidi kutanuka, kwa sababu ili nipate story lazima nikae na jamii. Kwa hiyo nakutana na jamii, changamoto zipo, kuna wengine wanakuponda, kuna wengine wanakurespect vile vile, yani changamoto zipo, kuna mwingine anakudharau, mwingine anakuheshimu, umeona? Kwa hiyo yani hiyo ipo, inabidi uipokee. Sasa unafanyaje? Uipokee.
Una muda gani kwenye hii biashara toka umefungua?
Yani nilikwambia mimi nimeanza biashara ndo nikafuatia sanaa. Kwa hiyo ni muda mrefu sana sana nafanya biashara.
Unawaambia nini madirekta wenzio ambao wao wanadili sana na mambo ya sanaa na wanakosa ubunifu kama uliokuwa nao wewe katika sekta nzima ya biashara? Kama hivi umeweza kuwaza, kufikiria, ukaona uanzishe kitu kama hiki nje ya sanaa, ili naye pia uweze kukusanya mapato kama unavyopata kwenye harakati zako za sanaa. Unawaambia nini madirekta wenzio, mameneja?
Mimi ninachowaambia kitu kimoja, wasanii wa Bongo Movie, madirekta wenzangu, mameneja pia, nachowaambia kitu kimoja, tufanyeni biashara, tufanyeni sanaa, tufanyeni biashara, kwa sababu leo mimi nipo na Kiumbo TV. Kiumbo ni mkurugenzi wangu, lakini nami nina biashara zangu vile vile. Kwa hiyo Kiumbo anaamini kwa huyu niliokuwa naye ni mtu ambaye ana msimamo wake wa kimaisha, anaacha mambo yake mengi, tunafanya vitu vya msingi. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe ananirespect kwa sababu na mambo yangu ya kufanya. Kwa hiyo tuwe na mambo mengine ya kufanya. Sanaa ndo kazi zetu, lakini tuwe na mambo mengine ya kufanya nje ya sanaa. Yani tufanye biashara, tusiogope. Kwa nini uogope wakati maisha wewe ndo wewe? Yani nikisema wewe ndo wewe, yani wewe ndo wewe, ina maana usimwogope mtu. Angalia familia yako inaishi vipi, Umeona, usiogope mtu. Mashabiki wenyewe wataelewa, kwa sababu shabiki ni mwelewa. Umenielewa vizuri? Shabiki ni mwelewa, kwa huyu ni mtafutaji, huyu ni mpambanaji. Kwa hiyo ukiona shabiki akuheshimu, shabiki anakudharau, ina maana hata kama ufanye biashara, hata kama hajawahi kukuona, yani hajakukubali wewe. Umeona? Shabiki anakubali kazi zako, hawezi kukudharau kisa akakuona unauza mitumba. Umenielewa vizuri? Shabiki anabaki kuwa shabiki, shabiki anakurespect. Kwanza mashabiki wengine wanapokuona ndio wanazidi kukukubali, kwa sababu hajawahi kukuona. Then anakuona kwenye TV, leo anakuona live, alafu unamuuzia nguo mtumba, yani anachukulia da yani una enjoy sometimes.
Ukiacha madirekta wenzio kwa hilo neno ambalo umewapatia ni neno la kushiba, unawaeleza vipi, unawashauri vipi vijana ambao hawataki kujituma, hawataki kujitoa, muda mwingi wanatumia katika maisha yao tu ya kuzurura na nini, hasa hususa katika eneo lako husika hili la Kiwangwa, unawashauri nini vijana katika swala zima la kupambana kama wewe ulivyofanya hivi?
Mimi nashauri tutafute pesa, tutafute hela. Vijana tupambane, tutafute hela, tuache mambo ya vijiweni.
Vijana mnashauriwa mpambane, mtafute hela. Leo niko na director Man K, nimekuwa nikizungumza naye mawili matatu, anasema kwamba yeye ni director ambaye anahusika na mambo ya filamu, lakini pia ni mpambanaji katika masuala mazima ya utafutaji pesa, na nimezungumza naye mawili matatu na ushauri wake kwamba anasema vijana mnapaswa kupambana, vijana mnapaswa kutoka huko mlipo magetoni na mnatakiwa mje barabarani muweze kutafuta hela. Ni mimi mtangazaji wako kutoka kampuni kubwa kabisa ya KIUMBO TV. Tunapatikana hapa Kiwangwa, Tanzania nzima. Unaweza ukatufollow, unaweza ukatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, basi ukakuta stori nyingi za wanaharakati, watu wa vyama, watu mbalimbali. Karibuni sana, asante.